Ni sawa kulia unapona vitu haviendi, vitu vinakwama, it's okay. Yani ni sawa kabisa kulia. Ni sawa kuanguka kwenye maisha, ulikuwa juu, sasa hivi uko chini, umeanguka kifedha, kiuchumi, it's okay. Ni sawa pia muda mwingine kumwambia Mungu, kumlilia Mungu kwamba napambana Mungu, unaona jitihada zangu, lakini mambo bado hayakai sawa. Ni sawa kabisa, lakini si sawa kukata tamaa wakati uko hai. Si sawa. My dear, ukiwa hai unapumua kwenye maisha, hutakiwi kukata tamaa. Have faith kwamba ipo siku, muda ambao ameupanga Mungu, siku aliyoipanga Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Usikate tamaa kwa njia yoyote ile. Na kila unapotaka kukata tamaa, angalia watu ambao wako nyuma yako, ambao bado hawajafikia katika umri wa kujitafutia, wanakutegemea wewe. Angalia watoto wako nyuma, angalia wazazi wako nyuma, angalia ndugu ambao wanakutegemea nyuma, angalia wale yatima ambao wanasubiri upate kidogo nao ukawapatie. So angalia vitu kama hivyo, then simama upya, sema Mungu, sikati tamaa, endelea kupambana. Si sawa kukata tamaa katika maisha, pambana. Kila unayemuona kwenye maisha sasa hivi anafurahia maisha yake, anaenjoy. Kuna changamoto alizipitia kubwa tu, lakini ile kutokata tamaa ndio ilimsaidia kumfikisha hapo alipo sasa hivi. So my dear, usikate tamaa hata iweje, usikate tamaa. Hili ni neno dogo sana katika maisha, lakini ni neno ambalo linachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Usikate tamaa hata iweje, usikate tamaa. Si sawa kukata tamaa. Nawapenda sana sana. Ni sawa kulia unapona vitu haviendi, vitu vinakwama, it's okay. Yani ni sawa kabisa kulia. Ni sawa kuanguka kwenye maisha, ulikuwa juu, sasa hivi uko chini, umeanguka kifedha, kiuchumi, it's okay. Ni sawa pia muda mwingine kumwambia Mungu, kumlilia Mungu kwamba napambana Mungu, unaona jitihada zangu, lakini mambo bado hayakai sawa. Ni sawa kabisa, lakini si sawa kukata tamaa wakati uko hai. Si sawa. My dear, ukiwa hai unapumua kwenye maisha, hutakiwi kukata tamaa. Have faith kwamba ipo siku, muda ambao ameupanga Mungu, siku aliyoipanga Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Usikate tamaa kwa njia yoyote ile. Na kila unapotaka kukata tamaa, angalia watu ambao wako nyuma yako, ambao bado hawajafikia katika umri wa kujitafutia, wanakutegemea wewe. Angalia watoto wako nyuma, angalia wazazi wako nyuma, angalia ndugu ambao wanakutegemea nyuma, angalia wale yatima ambao wanasubiri upate kidogo nao ukawapatie. So angalia vitu kama hivyo, then simama upya, sema Mungu, sikati tamaa, endelea kupambana. Si sawa kukata tamaa katika maisha, pambana. Kila unayemuona kwenye maisha sasa hivi anafurahia maisha yake, anaenjoy. Kuna changamoto alizipitia kubwa tu, lakini ile kutokata tamaa ndio ilimsaidia kumfikisha hapo alipo sasa hivi. So my dear, usikate tamaa hata iweje, usikate tamaa. Hili ni neno dogo sana katika maisha, lakini ni neno ambalo linachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Usikate tamaa hata iweje, usikate tamaa. Si sawa kukata tamaa. Nawapenda sana sana.